Karibu sana mtazamaji wa Mpenja TV. Timu nzima ya Mpenja TV mapema kabisa tumefika katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Lengo kubwa ni kukuletea taarifa zote ambazo zinaendelea kujiri siku ya leo. Kumbuka kuwa leo ni mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika duru ya kwanza baina ya Azam FC wakiwa nyumbani na ile APR kutoka kule ardhi ya Rwanda kwa Paul Kagame. Kumbuka mashindano haya yanakutanisha majanti wawili tofauti kutoka kwenye mataifa mbalimbali. Kwa mara ya kwanza Azam wanashiriki mashindano ya CAF Champions League, wakati wa mara ya mwisho walitoka kushiriki kwenye ile Confederation ambapo alitolewa kwenye hatua ya awali. Nini tutegemee kwa siku hii ya leo? Kumbuka pia jana kwenye press na au zidi kuzungumza na waandishi wa habari, afisa habari wao Ibwe alisema kwamba leo wamedhamiria kuondoka na ushindi mnono, kwa maana wametoka ile aibu ya wao kutolewa kwenye zile hatua za awali kwenye mashindano haya ya CAF. Sijui nini ambacho kitaendelea kutokea hapa, ila Mpenja TV tuko hapa kwa ajili ya kuhabarisha matukio yote ambayo yanatokea kuanzia ndani na hata nje ya uwanja. Baada ya mpira, yani baada ya mbungi kutamatika zile dakika 90 za uwanjani, tutakuripotia matukio yote ambayo yanaendelea kujiri, kukupa pia matokeo namna ambavyo yataweza kutokea. Bila kusahau pia Lusajo Mwaikenda, captain ama nahodha wa kikosi hicho cha Azam FC, alizungumza kwamba wachezaji wamejipanga kwa ajili ya kutengeneza ama kuleta heshima nyumbani, kwa maana wamechoka pia na wao kutolewa kwenye zile hatua za awali, licha ya kwamba timu iko vizuri, facility zote ziko vizuri, ila ni sababu gani ambayo inapelekea wao kutolewa kwenye hizi hatua za awali? Baki hapo hapo kuendelea kupangania Mpenja TV, kwa maana hapa sisi tunazungumza michezo tu, lakini pia heshima ya nguvu kwa Betika. Hii ni kampuni namba 1 Tanzania kwa michezo ya kubashiri. Wametoa zaidi ya milioni 100 kwenye ule mtoko wa kibingwa. Cha msingi watembelee kupitia ile kurasa yao rasmi www.betika.co.tz ama kutia jamvi kwa shilingi 1000 tu kuwa miongoni mwa washindi ambao mtatazama zile game zote kubwa za Simba na Yanga kwenye ule mtoko wa KVIP. Wewe unasubiri nini hapo? Tia mkeka wako hapo moja kwa moja. Mimi tayari nimeshampa Azam ashinde kwa kishindo. Sijui wewe unategemea nini? Ingia Betika kutia jamvi lako, kwa maana hapa ushindi ni lazima tu. Mpenja TV tunazungumza michezo, nyuma ya kamera ni Poison Kai, mimi naitwa Biba Fresh Kirumba, ndio kodi ya ushindi. Shabiki wa Azam,
Shabiki kindakindaki wa Azam.
mapema sana umefika Chamazi
Mapema tushatimba hapa, tunasubiri saa 12 ifike kwa hamu yani. Tunamsubiri huyo APR huyo tumuoneshe yani.
na hasira naye.
Tuna hasira kinyama yani.
Mmetoka kupoteza kwenye ngao ya jamii dhidi ya Young Africans.
Ni kweli tumpoteza na Yanga, ila bahati mbaya inatokea kitu cha kawaida, wametotea. Ila hao Yanga tunatamani hatua mbele. Huku huku champion tukutana nao tuoneshe.
Kwa hiyo wenyewe mnataka kukutana na Young Africans.
Tunatamani sana. Kisasi tutalipa.
APR ni miongoni mwa timu ambazo zinafahamu vilabu vingi vya Tanzania, kwa maana kwamba kwenye Kagame Cup wameshashiriki, lakini pia kwenye Simba Day wamecheza na Simba. Wameonyesha nguvu, jitihada walizonazo, lakini pia kuna falsafa ambazo wao wako nazo. Wewe kama shabiki wa Azam unaona kwamba mtaweza kutoboa kwa mzigo wa APR?
Yaani kwenye mpira leo tumejipanga vizuri. Sawa, APR ni timu nzuri, wameonyesha michuano mizuri kwenye Kagame. Walipocheza Simba Day nayo wamecheza fresh, lakini hatukatai, sisi tuko bora zaidi. Na sisi tushajipanga kuzidi wao. Tumeshaonyesha namna gani tutajitahidi ili mradi tushinde mechi ya leo.
Wanasema kwamba hatua za awali nyie mnakuwa mnapapasa, mnaingia kwa kuchechemea.
Hatukatai, hiyo ni misimu iliyopita, hem tuyaache. Ila msimu huu tumekuja vingine kama Azam. Tumetarget robo mpaka nusu.
Mmeamua kusajili na Colombia.
Tumesajili sasa hivi, umeona kabisa nje tumetoka, tumesajili fresh yani. Kikosi kiko bora. Tunasubiri tu mechi yani.
Oh, sawa. Game ya leo tukadirie, sababu mpinzani wenu wa Young Africans kwenye duru ya kwanza jana alimpiga mtu chuma 4. Wewe unabashiri nini kuelekea mchezo huo?
Ukweli ni kwamba hatushindani na Yanga. Kusema amemfunga 4 na sisi tunamfunga APR 4. Hapana. Sisi tuna target ushindi, pointi 3 muhimu, ushindi wetu. Haijalishi tutamfunga ngapi, lakini ushindi tuna focus uhakika.
Unadhani kwamba Azam ni sehemu gani ambapo mara nyingi wanakuwa wanafail? Facilities kana kwamba bosi anaweka mzigo, pesa hipo, uwekezaji ni wa hali ya juu, falsafa nzuri, walimu ambao tayari wana wasifu mkubwa, lakini timu inapofika kwenye mashindano ya CAF kidogo wanakuwa na changamoto. Unafikiri shida kwa Azam iko wapi?
Ni kweli ni ile target tu ya timu kufikia hayo mambo, yani malengo fulani hivi yani. Yaani kuna ile target falsafa ashajijengea bana, sisi hata tukishika watatu tuna relax. Hatu target kombe nini, si ndio? Lakini awamu hii tumejisajili, tumejipata fresh, tupo fresh na kikosi kizuri.